Oa. Umshamba kila siku namwambia kuhusu dada yangu aelewe. Sasa mimi leo nataka nimuonyeshe kazi. Tulia oa mwanangu, kila siku nakwambia kuhusu mdogo wangu utakuelewa. Sasa leo mimi nataka nikuonyeshe kazi. Unajua oa wewe. Oa tulia mshamba wewe. Oa.
Kaka, lakini unampiga
Tulia wewe mshamba. Natoa sauti naona toa. Oa. Kila siku oa mwanangu tulia oa, tulia mshamba wewe.
Ngoja kwanza.
Oa. Hapo wewe.
jamani, mwacheni, kakosa nini?
Wewe. Wewe utakuja kunipeleka jela. Mwache mshamba oa. Tulia wewe mshamba wewe, kinega wewe. Wewe kila siku nakwambia kuhusu dada yangu wewe utakuja kuua wewe. Utakuja kuua wewe mshamba wewe. Ile mshamba nilivyompiga najua atachana mdogo wangu.
Yeah. Wewe unafikiri ataachana na mdogo wako? Jinsi wanavyopendana. Mimi naona wale wanapendana wale.
Basi asipomwacha yeye atakuwa ni sugu.
Sikiliza, hata mdogo wako mwenyewe kashapenda pale.
Wewe unasema nimwache yule mshamba yule aanze kutembea na mdogo wangu aniletee shida pale nyumbani?
Lakini kuwa makini sana katika kupiga, unapiga bila akili. Unaweza kuta unaweza kaua pale ukaenda jela.
Mimi nipo tayari kuua.
Eh?
Nipo tayari kuua.
Kuua? Wewe. Kuwa makini. Haya mambo yako haya kupiga piga holela holela haya yaache.
Toto umependeza sosiri unaniumiza, kila nikikuona na wahi tu kukatiza. Nahisi utanicheka jinsi nilivyopauka, nimechakana kwako nimedatana, hisi utakataa sababu sina chapaa. Nimetangatanga kwako nimetia nanga, ngozi yako nyororo kama ya mtoto mchanga, umbo na sura yako tasema binti wa Kitanga. Njoo basi penzi ondoe hiki kisanga, ninapokuwa nawe moyoni naluka manyanga.
Hey, vipi tena? Kuna nini kinachoendelea? Wewe kimekupata nini? Kafanya nini eti huyu?
Ah, taratibu eh.
Kafanyaje huyu?
Samani hivi. Nilikuwa naye sehemu tunapiga stori, ndo katokea yule kakaangu na rafiki yake, ndo amemshambulia amemuumiza hivi.
Lucy.
Ah.
Naomba nisikilize, naomba uachane na kakaangu.
Dada.
Leo amemvunja mkono, kesho atamvunja mguu, kesho atamtoa macho.
Dada.
Lakini hivi nimekosea nini mimi?
Dada, hebu nisikilize dada yangu. Lucy ana makosa. Lucy hajashambulia mimi. Aliyenishambulia mimi ni kaka yake. Alikuwa na rafiki yake ndio amenishambulia mpaka anataka kunivunja mkono. Mwache Lucy, ana makosa. Sawa.
Unamtetea?
Hamna. Yeye ndio amenipeleka mpaka duka la madawa. Amenileta mpaka hapa. Angekuwa mbaya asingeniacha. Kaka yake ndio amenivamia mimi akaniumiza.
Leo mkono, kesho atakuja huna.
Taratibu. Sawa, lakini ana makosa. Huyu ana makosa.
Wifi, labda nisamee mimi kwa sababu mimi ndo nilimuita tuongee kidogo.
Ana makosa. Mwenye makosa ni kaka yake.
Unajua iniingia akilini. Kuna kakako kila siku kakako, ni nini kwanza kinachoendelea? Sasa najua yule tunamuogopa na ile minyama yake. Sasa subiri. Ngoja nitamuonyesha.
Amebeba kisu.
Ndio amebeba kisu. Baki basi mimi nimfuate.
Twende.
Wewe. Nilikuwa nakutafuta muda mrefu. Hivi wewe unataka uogopewe? Uogopewe kama nani? Hivi kakaangu kwa nini unamnyima raha ya maisha? Sasa leo nakuua mazangu mazangu. Wewe kaka niachie.
Kaka John.
Niachie.
John, John. John. Nakuomba John, acha.
Wewe. Unataka kuniua mimi?
John, John.
Kaka John usifanye hivyo.
Acha usifanye hivyo.
Nakuomba usifanye hivyo kakaangu.
Naomba niachie.
Wifi.
Niachie nakwambia.
Mwachie. John, mwachie.
Unafikiri mimi nakuogopa eh?
Kaka John, utafungwa, naomba usifanye hivyo kaka. Nakuomba tafadhali. Utafungwa jela kaka, usifanye hivyo.
Kwa taarifa yako sikuogopi wewe wala panga wala kitu.
Wewe. Wewe mchumba tu kwangu.
Siogopi kisu wala panga. Wala hizi nyama zako siziogopi. Boya wewe. Kila kitu hakuna mtu anakuogopa kuogopa wewe kama nani? Kama mwanaume rudi basi hapa tumalizane.
Wifi, wifi, basi basi aishe wifi.
Dada.
Muone kwanza.
Dada.
Wifi, nakuomba nisikilize mimi.
Dada.
Na hatujamaliza.
Achana naye.
Dada.
Sehemu yote tutakao kutana mimi na wewe.
Wifi, basi basi, achana naye wifi, nisikilize mimi.
Dada. Dada.
Kaka yako anazingua. Kaka yako kashamtia ulemavu.
Ndio najua, nisamee mimi wifi, naomba nisikilize mimi, yote yataisha. Naomba ondoka nyumbani.
Dada, achana naye, nakuomba achana naye. Nakuomba nenda nyumbani.
Niachieni basi.
Sasa sikiliza. Umesikia? Wewe nenda nyumbani.
Mkwavi, mimi naogopa yule kashachafukwa kule, itakuwaje?
Nenda tu, hakufanya chochote. Hawezi kupiga. Hawezi kupiga, mimi nakwambia nenda. Na mimi nimwae huyo huko nyumbani, sawa? Ah, nenda nyumbani.
Kabla janiita mwenzio mimi naitika, ili uamini akili yangu umeiteka, kila ninapofika mimi nakukumbuka.
Mtoto kisura unanifurahisha sana, zako tabia na mambo unayofanya, ilipatia tabia nayofanya. Okay, sema
Ndio umefanya nini sasa kaka? Eti umefanya nini? Unataka kufia jela kaka kweli? Unataka kumchoma kisu dada wa watu? Hivi kaka John utabadilika lini? Kwani unanitia aibu lakini mtaani mimi? Kosa langu nini kaka John lakini?
Wewe unadhani walichokifanya pale ni kizuri? Wewe unaona kilichofanyika pale ni kizuri? Kwa ulimtuma yule mara yako aje kuniua, si ndio? Nia yenu nyinyi ni kuniua. Eh? Nakuuliza, nia yenu ni kuniua?
Ina maana kaka mimi ni kuua wewe kweli? Wewe na kuingia akilini kaka John. Hivi kaka John, utaacha lini ukorofi kakangu wewe eti? Odi.
Karibu, karibu mama. Karibu sana.
Shikamoo.
Marhaba, habari za nyumbani?
Nzuri za hapa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu anajalia.
Sawa.
Karibu sana.
Asante baba. Sasa mjumbe, kuna tatizo limetokea nyumbani.
Na. Na.
Kule nyumbani naishi na kakaangu.
Ndio.
Yaani jana kanipiga kweli kweli. Na hiyo yote sababu kuna kijana mmoja ananifuatilia hapa mtaani, anataka kunioa. Sasa yeye hamtaki kabisa. Kila akinikuta naye ananishushia kipigo. Na isitoshe majuzi tena akamshikia kisu dada yake na huyo kijana, nusu amchome. Yaani ilikuwa ni fujo kweli. Sasa nilivyotoka hapo mimi naenda nyumbani kumwambia kwa nini unataka kufanya hivyo, yaani kanishushia kipigo.
Ndio. Kwa hiyo sasa yeye hataki mambo ya kheri kabisa.
Mimi nashangaa, naomba nisaidie mjumbe.
Yeye anataka kukuoa. Yeye anakuletea vurugu wewe. Huyo kijana yeye mwenyewe yuko wapi?
Nimemwacha nyumbani.
Umemwacha nyumbani? Basi tumfuate huko huko aliko. Hakuna mambo ya kusubiri subiri. Haya, tuondoke.
Sawa.
Ngoja ni kwanza nihifadhi hivi vitu ndani mara moja hapa, alafu tuondoke. Ah, binti.
Abe baba.
Twende twende twende.
Haya sawa.
Alimoyeshi kwa uzuri tena hakuna ubishi, ukicheka unang'araga mtoto, ukinuna unaletaga mvuto. Ehe, party imependeza, watu wanachil kama.